Wa aklu najasa litadawi, amekosea hapo, aklu najasati litadawi, unaruhusiwa kula najisi kwa ajili ya dawa. Unaweza kula chochote cha najisi, lakini ila alkhamr, khamri hairuhusiwi kutumia kwa dawa kabisa. Inna Allaha lam yaj'al shifaakum fima harrama alaykum. Khamri, shizi, ulevi huwezi kutumia kwa dawa. Usitumie alkoholi wewe kwa ajili ya dawa, hakuna njia. Je, mafuta yenye alkoholi itakuwa namna gani? Ikiwa alkoholi imelala huwa ni tahara, ikiamka huwa ni najisi, ikifa huwa ni tahara. Alkoholi ni daraja tatu. Kama asir ni tahir, khamri ni haramu, khali ni tahir, siki le tembo bado inakuwa ni halali, ndio itwa tembo Kiswahili. Likibadilika likia khamri, Kiswahili twa shizi, itakuwa ni haramu. Likibadilika likia khil, itakuwa ni halali, bila ya kubadilishwa na mtu. Sharti ya kuwa siki, usitie madawa, usitie hiki, yeye yenyewe tu yaweke mahala, nakulu ila shamsi wa dhili yafaa, lakini usiongeze kitu.
كيف الأدوية الآن؟
Naam, الأدوية فيها الكحول.
الأدوية كلها الآن فيها
هم قالوا الكحول على ثلاثة أقسام: نائم ومستيقظ وميت. إذا كان نائم تستعمله، عشان حتى الدقيق فيه الكحول، الدقيق الذي نطبخ فيه الخمير في الكحول، ولكن نائم.
في كحول.
والعطور فيها الكحول ولكن نائمة، ولكن إذا فتحتها يكون نجس، وإذا ماتت الكحول ويكون طاهر، كما الخل، كما ذكرنا العصير والخمر والخل. العصير نائم، والخمر مستيقظ، والخل ميت
والأدوية من أي نوع؟
من النائم. واستدرك العلائي سابعا وهو تخفيف تغيير، kubadilisha, kukhafifisha kwa taghyiri. Kataghayyuri nadhmi salati fi alkhawf, swala ya hofu haiswaliwi namna unavyotaka, inaswali namna jeshi. Hofu sio vita, hata hofu tu. Wewe umeswali msikitini, ukipiga jicho katika dirisha umonole anakudai deni, anakuja msikitini kuswali, unaweza kushopoka kwa dirishani ukaenda kumaliza mahali pengine. صليت في المسجد ورأيت صاحب الدين ياتي وما عندك شيء، تنفض من النافذة وتصلي وصلاتك صحيحة، kwa sababu umekimbia. Lakini kama ni deni waweza kulipa, swala yako ni batila, hutaki tu kulipa ikiwa huwezi. Warukhas aqsam, ma yajibu fi'lu, kuna rukhsa lazima ufanye, ukitofanya utapata madhambi. Kaakli almaitati lilmutari, mtu akitokula maiti atakufa. Umekwenda msituni kutembea, gari imepotea, imeharibika, watafuta chakula hakuna, kuna mzoga, kikwetu jumbi, mfu, lazima umle, lazima kula, na ukifa utapata madhambi madamu hakuna chakula kingine. Ni yajibu fi'lu, lazima, hata kama anatoa harufu lazima ule, lakini utakula kidogo kwa sababu usife tu. Wa in kana muqiman sahihan, huko safarini na ni mzima, madamu hakuna na ukitokula utakufa, utakula. Wama yundabu, kuna nyingine ni sunna. Kalqasri fil safari, kukusuru katika safari ni sunna. Aliyekwenda safarini akiswali raka mbili hupata thawabu zaidi kuliko kuswali raka nne. Yoyote aliyekwenda safarini akiswali raka mbili hupata thawabu zaidi kuliko kuswali raka nne, ila ikiwa hutokosa jamaa, pale utapata thawabu ya jamaa. Nikiswali mbili nitaswali peke yangu, nikiswali nne nitaswali na jamaa, pale unaweza. Ama ukisema mambo ya kasri siyataki, kwa Abi Hanifa swala yako ni batil.
Mimi kasri siwezi bwana. Ukiswali kamili swala yako batil. Huna mpango katika sharia. Sharia imekwambia kusuru kusuru, imekwambia timiza timiza. Mbona watakuhukumu sharia mimi napenda sipendi? Kwa sababu kasri ni hiyo. Ukikataa kwa Abi Hanifa lazima. Wa nadhar almakhtuba, kumwangalia mposa wako, mwanamke ulomposa kumtizama ni sunna, si madhambi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia, hal nadharta ilaiha, umemwangalia? Kabala kama fadhur ilaiha fa inna fil ansari fa inna fi ayuni ansari shay'an, ansari katika macho wana kitu kidogo. Mwanamke ni sunna umwangalie, sio mujalasa wala muashara kama unaofanya. An-nadhar bas, an-nadhar lilkhitba, sio nadhar lishahwa. Au nataka nichukue mwanamke nikastarehe naye tuzoeane. Warongo tumeenda kuzini tu. Mwanamke anaja kuzoeana. Mwanamke uliza tabia yake, mwangalie basi. Ama maanake tukae pamoja tupate kuzoeana, tupate ile ni haramu mutlaqan. Wama yubah, kuna ruhusa ba mubah kabei salam. Bei salam ni kununua kitu kwa sifa, kanunulie kitu kadhaa, wazunuhu kadhaa, sifatuhu kadhaa, ile ni bei mubah. Ukitofanya maisha yako huna madhambi, na ukifanya maisha yako huna madhambi. Wamal aula tarkuha, kuna lingine kutolifanya ni bora. Al aula tarkuha kalmasha ala alkhuf, kupukusa khufu unaweza. Khufu ni zile soksi zivazo, sio hizi zetu. Kuna soksi zinaitwa khufu hasa, unaweza basi kuacha kupukusa khufu ni bora, ila katika miji ya baridi ni sunna uvae khufu kwa sababu usiumie kwa baridi. Khufu ni soksi ngumu za ngozi au za kitambaa kigumu za kaki, ukatengeneza ukavaa miguuni. Utatawadha mara moja kila kipindi, huoshi tena miguu. Ukitawadha asubuhi, mwanzo wa wakati ni pale upatikana pona hadathi. Umetawadha saa 11 alfajiri, ukajizuilia hadathi mpaka saa 3, basi kesho ni mpaka kesho saa 3 ndio utavua, sio mpaka asubuhi. Ukitawadha saa 3 ukajizuilia mpaka dhuhuri, kesho kutwa kutoka ni mpaka dhuhuri, itaendelea mbele. Wama yukrahu filwa, na kuna nyingine si uzuri kufanya, ni makruh. Kalqasri fi aqalla min thalath marahil, umesafiri hazitimii marhala, hazitimii maili 100, kilomita 100, kutofanya ni bora, ila kwa dharura. Mathalan umekuwa unafanya kazi, ikitimia kilomita 100 unaweza, kilomita 80 unaweza, lakini si ukitofanya ni bora zaidi. Wa min alqaidati qawlu Shafi'i radhiyallahu anhu, idha dhaqa al-amru ittasa, jambo likibanika hupanuka. Hii ni kaida. Ukitaka jambo lipanuke, libane, ukilibana hupanuka. Watu wa elimu nafsi wamekupa kitu na ni ajabu binadamu wote. Mwenzako amejibana katika safu hata kupa nafasi, mwambie wewe bwana, bwana nimekudhiki. Ah, la, atasogea tu lazima. Yeye ndio alokubana, mwambie bwana nimekudhiki. Ah, la, huna neno, atasogea. Mujarrab, wewe mwambie hata sasa hivi bwana nimekudhiki, ala hapana neno, atasogea. Lakini mwambie songea, au hataki. Ukamwambia hebu songea kidogo, au nafasi hakuna. Mwambie bwana nimekudhiki bwana, ala la, hapana, atasogea tu. Mithalu faqadat almar'atu waliyaha, mwanamke hana wali wake. Amekwenda safari huko, fi safarin, hana wali. Fawallat amraha rajulan, akamchukua mtu yote akamfanya ni wali wake. Yajuzu dhalika fa. Bwana mimi hapa sina jamaa yangu, jamaa zangu huko huko masafatul qasri. Sio kumrotosha mwanamke kumkimbiza kama wanaofanya sasa, mchukua mwanamke Mambrui kana Mombasa ukaenda Gariseni kumuoa tu. Ai leo man taajjala bi shay'in qabla awani uqiba bihirmani. Ni hana wali, faqadat waliha, sio kumkimbiza. Basi mwanamke aweza kumpanga mtu yote, si lazima kadhi. Ukimrotosha ni mpaka umrejeze pale pale mahala pake, na ndio watu waelewe. Yajuzu dhalika. Wa min ala maoni makaida hiyo qauluhum yuktafaru fi dawami, Ma la yughtafaru fil ibtidai, husamehewa katika kuendelea, lisisamehewa katika kuanza. Jambo umesha kulianza waweza kuendelea nalo. Muhimu wa ulipoanza ilikuwa yafaa kuanza, haifai kuendelea, ni madhambi zaidi. Sa'atu al-Imam Al-Habib Ahmad Mashhur Al-Haddad أن الرجل يصلي مخلصا ويدخل عليه الرياء، كيف صلاته؟ قال الباعث الأول هو المعتبر وما طرأ بعد ذلك فاستغفر الله منه. الباعث sababu ya kuswali ni ria au ni ikhlasi? Ikiwa ni ikhlasi, hata ria ikaja utapata thawabu za ikhlas, ile ria utaita istighfari. Sababu ya kuswali nini? Ni ria, watu wanione. Hata ikhlasi ikaja, swala yako hisi, sababu uliswali kwa ria wewe. Wa aksu yuktafaru fil ibtidai ma la yuktafaru fi dawam. Pia kuna kaida hiyo. Lingine unaweza kusamehewa mwanzo, katikati husamehewi. Kaida ya mwisho katika mlango huu ambao ni muhimu, adhararu yuzalu, madhara huondolewa. Aslu qaida qawlu sallam la dharara wala dhirara, usidhuru, usidhurike, usidhuru. La dharara, usidhurike, wala dhirara, wala usimdhuru mwingine. Katika jambo lolote ufanye, usidhurike wewe, usimdhuru. Min dhalika raddu bil aibi, kama kurejeza kwa aibu. Utakorejeze kitu, umenunua kitu umekiona aibu, kirejeze ili wewe usidhurike na mwingine. Ukiitia wewe aibu, usifai kumrejezea yule. Wa jamii anwa al-khiyar, na sampuli za khiyari zote, khiyaru sharti, khiyaru al-majlisi wal hajri, na kufungiwa pesa mtu asitumie. Wa anwai ni mtu anataka asidhurike, mtu na pesa zake mwenyewe aweza kufungiwa pesa zake, ikiwa manake atezia ovyo. Wewe una milioni pesa, huna ruhusa kutumia mpaka ulipe madeni, na aweza kuuziwa hasa kama Mtume alipomuuzia Sayyidina Muadh bin Jabal. Sayyidina Muadh bin Jabal alikuwa una madeni mengi, na akipata pesa uzimaliza zote, halipi deni. Mtume akamfungia mali yake, akayauza, Mtume akalipia madeni yake bila mwenye kukubali. Si lazima ukubali. Hakimu atakufungia pesa zako, auze, alipe deni usitaka kulipa. Wa min alqaida adharuratu tubihu almahdhurat, dharura huhalalisha lilokatazwa. Kuna jambo halifai kwa sababu ya dharura karuhusiwa, bisharti adami nuksaniha anha, ile dharura isipungue na ile mahdhur. Kaisaqati luqma bilkhubzi, hufai kutumia khamri kwa dawa, lakini waweza isaqatu luqma bilkhamri, waweza umekula chakula imekusonga hapa kwenda kuchukua maji mpaka kwenye maji utaweza kuumia, lakini khamri iko tayari, unaweza kutumia kuliteremsha lile tonge tu, sio kunwa. Likiteremka tonge ni haramu. Basi watalaffudh bikalimati al-kufri, unaweza kusema kilima cha kufri hasa lilikrahu, kutendeshwa nguvu. Mtu kwamba lazima useme jambo kama hili, na ukitosema nitakudhuru, nitakuua, waweza kusema, hata kutukana, hata kupinga, kwa sababu waogopa, lakini asemaye aweza kutimiza. Wama ubiha lidharurati yuqaddaru biqadriha, chochote ambacho ni mubaha kwa dharura, kadiri gani hufai kuongeza. Umeruhusiwa kula akli almaita, huna ruhusa kushiba, ni kula kidogo kiasi ma yasudu ramaq. Ukiogopa ya kuwa mbele za njaa, unaweza kubeba ule maiti. Ukipambana hapo si maiti utatupa, lazima utupe, lazima utupe. Mathala umekula chakula, umekula mzoga wewe, utakula kidogo kisha kuzuia njaa. Huwezi, ukila kwa kushiba utapata madhambi. Unaweza kubeba, ukipata halali lazima umtupe ile. Huwezi hapa mbele nitakosa, lazima uchukue ile halali. Wama jaza liudhrin batala bizawali, lifalo kwa udhuru hubatilika, udhuru kuondoka. Katayammumi yabtulu biwujudi almai, tayammum hubatilika kwa kupatikana maji. Walakin aldharar la yuzalu bidharar, madhara hayaondolewi kwa madhara.
Fala yakulu almutaru mathalan taama mutar akhar, mtu amesongeka hana chakula na mwenzake una chakula naye imesongeka, ni haramu kula chake, sio ule uokoke wewe ule afe. Uko mkate mmoja wangu na mimi taabani nimelala tu, lazima nile, nikitokula nitadhurika. Na wewe taabani lazima ule, ukitokula hufai kula mkate wangu ili ujiokoe wewe. Mpaka kama nina miwili unaweza kula mmoja kinguvu ili wewe okoke na mimi niokoke. Mmoja aweza kula, illa yakuna haduma adhama dharar min al-akhar, ila moja likiwa madhara yake kubwa zaidi kuliko lingine. Umeangukia watu wawili wewe, umeanguka juu, huwezi kujigeuza, uweza kufanya hivi kidogo, ukenda huku huyu atakufa, utamlalia. Ukenda huku huyu atakufa, utamwangalia katika wawili, upi akifa hakuna hasara zaidi, mwemeze yule. Katika hawa wawili ni mwemeze upi ambaye akifa hana maslaha zaidi, basi utamwemeza yule mpaka afe. Basi hiyo ndio kaida. Wa min alqaida darul mafasid aula min jalbi masalih, jambo likaleta maslaha na mafsada, afadhali usilifanye kwa ajili ya kuondosha mafsada. Lakini lile jambo si mafsada kwa nje. Huwezi kuna mimi sitosoma maulidi kwa sababu wanawake hutangamana, la, haya kufungamana. Maulidi mbali na wanawake kutangamana ni mbali. Soma maulidi, kataza na wanawake wasitangamana. Sio tuondoshe maulidi kwa ajili ya wanawake kutangamana, haingiliani. Maulidi kitu mbali na ikiwa mathala tukisoma maulidi mtu hulewa, kushikwa na kama ulevi, au kushika maulidi huwa hawezi kuswali alfajiri, tutaondosha maulidi kwa ajili uweze kuswali alfajiri. Mathala ukisoma maulidi mpaka saa 6 alfajiri utaikosa, acha maulidi upate kuswali alfajiri. Ukifanya qiyamul layli huwezi kuswali alfajiri. Kama Sayyidina Umar saala aina fulan faqala qama bi salati fi al-layli faghalabahu an-nawm fanam hatta fatahu al-fajr qala law akasa kana khairan lahu, alale usiku kucha apate kuswali alfajiri. Kama wengi wanafanya ujinga, wanaswali tarawih mpaka saa 8 usiku, alfajiri hawezi kuja kuswali qadha, wale hupata madhambi badala kupata thawabu. Ati nini uonekana shekhe umeswali tarawih na Qur'ani, ukilala alfajiri ukosa. Lala ukose tarawih, alfajiri usikose. Tarawih ni bora kuliko alfajiri kwa ijmaa ya muslimina. Alfajiri ni bora kuliko tarawih kwa ijmaa ya muslimina. Ukiwa ukiswali tarawih utakosa alfajiri, acha tarawih, usiache alfajiri. Wa min alqaida, hapa tumetupa hapa. Wa min alqaida idha taarada mafsadatani ruya adhama madhara, mambo mawili yaharibu, hili kilifanya litaharibu kidogo, hili kilifanya litaharibu zaidi. Utalifanya lile liharibu kidogo, uliache lile liharibu zaidi. Birtikabi ya khafima utalifanya khafifu zaidi. Ndio min alqaida darul mafasid aula min jalbi masalih. Wa min thumma sumiha fi tarki baadhi alwajibati biadna mashaqqa, waweza kuata jambo la wajibu kwa ajili ya mashaka. Kalqiyam fi sala, alqiyam fi sala ni wajibu, lakini ukisimama katika sala utadhurika, acha kusimama. Matatizo yalikuweko ni waswalio kwenye viti, wengi swala zao hazisihi maskini. Anaweza kusimama na atakaa. Madamu waweza kusimama lazima usimame, ukishindwa ndio ukae. Na lazima kwa kurukuu, rukuu hasa kama waweza mpaka ushindwe. Sio utaswali kitini hivi ufanye hivi mpaka huwezi tena. Ni sharuti wenye kuswali kiti ajue kutumia kile kiti. Waweza kusimama utasimama, huwezi kurukuu ndio utaka kwenye kiti. Waweza kurukuu utarukuu, wakati sija utakaa kwenye kiti. Sio basi usimame. Wengine ni wazima, akikiona kiti uswali juu ya kiti, kama kiti hakuna uswali vivi bila taabu. Tunao wengi hapa wanafanya. Akaenda msikitini kuna viti, ataka kwenye kiti aswali kwenye kiti. Akaenda kama hakuna kiti ataswali vile vile tangu mwanzo mpaka mwisho kama kaida, mpaka akiona kiti ubadilike ile mawazo yake, swala yake ni batili yule. Ni sharuti mimi nikitoswali kwenye kiti basi, na lazima ukisi. Waweza kurukuu, lazima inuke urukuu.
Waweza kusimama, lazima usimame. Kama mathala ikushindao ni qiyami, lazima uswali chini uweze kusujudu. Shida ni bora. Walfitra, naam, hammam. Walfitri lazima ule ikiwa utadhurika. Somo imekubana, ukitokula utadhurika, lazima ule. Basi tajizuilia haidhuru, hata kama nitakufa utapata madhambi, ukifa utapata madhambi. Tumalize mlango. Alhajatu tunazzalu manzilatu dharura. Haja na dharura kitu kimoja. Dini ina vigawanyo vitatu. Kuna maslaha na haja na dharura. Maslaha ukifanya itakuwa uzuri, ukitofanya hakuharibiki chochote. Lile linaitwa maslaha. Jambo lolote ukifanya itakuwa uzuri, ukitofanya haliharibiki lolote, inaitwa maslaha. Haja ni ufanye utanufaika, ukitofanya pia si vibaya, haja ni juu zaidi. Dharura ukitofanya utadhurika, ni lazima ufanye. Kwanza ni maslaha, pili ni haja, tatu ni dharura. Amatan kanat au khasa, mithlu mashruiyat ijara. Ijara ni haja tu, hakuna dharura kuajirisha nyumba. Uajirishe ukae ulipe kila mwezi shilingi kadhaa, na ijara zetu hazisui kisharia. Kisharia husikizana kwa miaka, kisha ulipe kwa mwezi kadiri kadhaa. Ijara sahihi, nimekodisha nyumba yangu miaka 5, kila mwezi unilipe shilingi 1000, ile ndio ijara. Lakini nimekodisha nyumba kila mwezi 1000 tu, ni mushkili. Wengine hawajaizisha, lakini wengi hawajaizishi. Umpe muda wa kukoma ile ijara. Lazima ijara iwe na muda wa kukoma. Kwa kukhalifu namna hii ndio kana makesi katika maofisi. Leo tukigejea, leo tukakodisha nini, hakuna tena kesi. Nyumba yangu nimekodisha miaka 5, kila mwezi unipe 1000, hakuna haja kesi. Kimezika miaka 5 utatoka tu. Lakini nimekodisha kila mwezi shilingi 1000, ijara imepanda, hata kuongeza. Nyumba imeharibika, hata kutoka. Nyumba una haja nao mpaka peleka mahakama kwa sababu kukhalifu sharia. Ijara inafaa, lakini ijara ya kukoma ndio ifao katika sharia, kwa muda wa mwaka, kwa muda wa miaka 2, kwa muda wa miaka 10. Wal hawala, hawala ni kumpa mtu pesa hapo upokee kule, ni haja tu, lakini kwa sharia imefaa. Hawala, mimi nimekupa pesa Kenya unipe Tanzania kwa bei ya kule, nimekupa pesa Tanzania unipe Kenya kwa bei ya kule, inafaa. Juwiza, imejaizishwa ala khilafi alqiyasi lilhaja, kwa ajili ya haja. Wakaibahati nadhari, kwa ni halali kumwangalia litaalimu, kwa ajili ya kumfundisha. Ni mwalimu aweza kuangalia wanawake wa watu kwa ajili ya kuwasomesha, lakini alwaji alikafeni asimwangalie matiti wala asimwangalie, itakuwa si mwalimu tena huyo. Waji na kafeni tu waweza kuangalia kwa ajili ya nini? Litaalimi au liakhdhi shahada, pia kutoka ushahidi. Maana mtakuweka shahidi, fungua uso wako nikuone, au nitakupa ruhusa ukanioza, fungua uso. Sio amefunuka hivi, nimekupa ruhusa ukanioze, haisihi. Lazima afungue uso wake, au kutukua ushahidi, lazima afungue uso wake. Idha udimat, lakini mpaka kosekane man yajuzu taalima, ule mwanamke hana mtu wake kumsomesha maharimu yake, weza kumsomesha na akafungua uso na kitanga. Na udimat ni kwa hataki, yuko lakini hataki kumsomesha, au hana nafasi ya kumsomesha, wewe unaweza kumtazama. Haikosekana zauji na mahram. Aladatu muhakkama, ada hufanya ni hakimu. Jambo kama lina hukumu katika sharia, utanga ada yake mvipi? Qala Ibn Mas'ud, ma ra'ahu almuslimuna hasanan fa huwa inda Allahi hasan. Waislamu kila jambo nzuri na kwa Mungu ni nzuri. Wa itibaru adati, na kuzingatia ada wal urfi dasturi, yurja'u ilayhi, ma hurejea fi alfiqhi fi masaila kathiratin jidda. Mambo yarejewa ada hayana nasi, haya ni mambo hayana nasi, yarejewa nini? Ada kathiratun jidda, kaatibari sini alhaidhi, kama ilikuwa aqallu alhaidhi 9 sinina, hakuna hadithi ilionena aqallu alhaidhi 9 sinina, hakuna. Watu wapeleleza namna mwanamke kipata haidhi haraka kwa miaka 9, lakini si Mtume alisema kwa miaka 9.
Walbulughi, na ile kubalighi, kwa lazima miaka 15. Aweza mtoto kwa miaka 9 akabalighi. Walinzal, na kutoa mshamani, mtoto aweza kwa miaka 12 akatoka na manii na huwa amebalighi. Na zile aqallu haidhi wa tuhuri zile pia ni ada tu, aqallu tuhuri aqallu haidhi ni ada. Wadhabitu alqilla walkathra fi dhabba, katika kuziba kitu kwa dhahabu na fedha, chache inafaa, nyingi haifai. Chache ni vipi na nyingi vipi? Ni ada. Hii itaitwa nyingi, huwa nyingi, ada. Hii itaitwa kidogo, itaitwa kidogo. Walmuwalatu fil juma, na ile kufuatanisha khutba ya juma na ya juma yenyewe ni ada. Kwanza toe khutba na almuwalat bainahuma ni ada. Hakuna hadithi ya Mtume alisema baada ya khutba juma ukimu haraka. Waljami, na kuja ile jami takdimu na taakhir, ile kwa maana ukimaliza isipite rakaa mbili, ile ni ada, lakini muhakama ndio hakimu ndio tumikayo. Wa minha, na miongoni mwa ada, masalatu almuwatat, misala biashara zetu za kupeana hizi biashara zetu kisheria hakika hazifai. Sheria mpaka nimekuuzia na wewe useme nimekubali. Lakini leta sukari kilo 2 akakupa ukampa shilingi 1000, ile ni ada tu, sheria haikubali. Lakini kwa ndio itumikayo Imam Nawawi na hufaa, maana bei zote ni muatati. Lakini ulama wamesema kitu kikubwa ni lazima kisheria. Kuuziana nyumba, huwezi kumwekea mtu milioni moja, milioni moja na wewe kutoka karatasi ya nyumba haifai. Lazima nimekuuzia nyumba yangu kwa milioni 1, nimekubali kuinunua nyumba yako kwa milioni 1. Ama zile dukani hata bajia mbili hapo kutoa shilingi 10, ile inafaa ile. Hamkuuziana kwa sababu fiki tu bila tasawufi uze kunyang'anya watu. Utakwenda hoteli, lete chai, utakuletea chai, kisha inuka ende zako tu. Hatusikilizane kwamba leta umeniletea. Si kwamba uniuzie bwana, nimekwambia lete chai, umeniletea. Kifikia atakushinda, lakini kwa Mungu utapata madhambi. Wamajuhila halu, na kitu ambacho hakijulikani hali yake, fi hadi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ala sahha na yuraa fihi adatu badil bei, kitu ambacho kwa Mtume cha kifanywa vipi utaangalia ada yule mji wa bei. Watutabaru aladatu idha taradat, ada mpaka shike kaida, si mara moja tu, kaida yao fanya hivi. Fa in tarabat fala, ikiwa ada haina kaida haifai. Idha taarada alurfu ma'a shar'i, ikipingana desturi na sharia. Wa huwa nao kupingana nauani, ahaduma la yataallaqa bi shar'i hukmun, sharia haina hukumu katika kitu ile, fayuqaddamu alayhi, hutangulizwa desturi kuliko sharia. Urifa alistimalu jumatumizi, mathalan law halafa, lao mtu amekula yamini, la akul lahma, wallahi sili nyama, wallahi sili nyama, faakala samaka, akala samaki, je, atakuwa ametangua yamini lake? Mimi sili nyama, wallahi mimi sili nyama. Lam yahnath bisamaki, samaki waweza kula kwa sababu ya sharia, samaki ndio nyama. Watastakhriju wa lahman taria, lahman taria, lakini ada hakuna samaki itao nyama. Ukimtuma mtu yoyote wa kabila yoyote kanunulie nyama, atakuletea samaki? Hakuna hata mmoja. Lakini Qur'ani imesema nini? Samaki lahman taria, maana la akulu lahman fa akalta samaka, utaangalia ada, haingali sharia. Wa in samahu Allahu lahm, hata mko ita lahm, lakini watu wamezoea kwa lahmi ni ghairu samaki. Wa thani yataallaka bihukm, ikafunga hukumu, fa yuqaddamu, hutangulizwa ada ala, hutangulizwa sharia ala urf al-istimal. Law halafa, la mtu amekula yamini, la yusalli, wallahi la usalli, lam yahnath, hatangui illa bidhati rukui wasujud. Leo kamswalia mtume haitanguki, wallahi la usalli, kwa tumswalia mtume tu. Swala katika sharia ni dhatu rukuin wa sujudi. Fa fi taarudh al-urf wal lugha, amekipingana urf desturi na lugha wajhani. Wa fi taarudh al-urf al-am wal khas, desturi ya kuenea na khas yapingana. In kana al-makhsus mahsuran lam yu'athir athiri. Kama law kanat adat imra'atun, ada mwanamke fi al-haidh aqalla Ni duni zaidi mima staqarra kuliko ile kwa wanazuoni. Wanazuoni wote min aqallu alhaidhi yawmun wa layla. Mwanamke mmoja hupata yaumu tu bila laila au laila tu bila yaumu, haangaliwi yeye, itaangalia ada ya wengi. Mathala ijmai ya watu, chai ni halali, lakini wewe ukinywa chai hulewa, haiwezi chai kuwa ni haramu kwa ajili wewe hulewa. Ukinywa chai utalewa. Khamri ni haramu, lakini wewe hata ukana glasi 10 hulewi, haiwezi kuwa ni halali kwako sababu wewe hulewi. Wa fi ta'arud al-urf niyo ruddat lilghalib wa qila li'adati, wengine kwamba ada yake, wa in kana ghaira mahsuri utubira, huzingati urfi. Sasa kama walau jarat adatu qaumin, kaida ya watu bihafdhi zarihim laila, mashamba hulinda usiku, wa mawashihim nahara, wanyama hulinda mchana wajana. Kaida wanyama hulindwa usiku. Chochote nyama kiharibu usiku atalipa, mnyama kiharibu mchana hulipi. Aharibucho mnyama, ng'ombe ameingia katika shamba mchana hulipi, sababu mchana lazima wewe ulinde shamba yako. Ameingia usiku lazima ulipe. Ndio ile katika Qur'ani, wa Dauda Suleiman idh yahkumani fil harthi idh nafashat fika ghanamul qaumi wa kunna shahidin fafahamnaha Suleiman. Hiki ni kisa nataka tukielewe tukipita na Qur'ani. Watu wa shamba na wanyama walikuwa kushtakiana ya kwa nyama wake ameingia katika shamba yangu ameniharibia. Nafashat ni kuingia usiku. Wale wanyama waliingia katika shamba usiku wakaila yote wakaichefua. Ule bwana akija asubuhi aona shamba yake imeliwa na wanyama wote. Wakashtaki kwa Nabii Daudi. Ikitia kima ile shamba ni bei wale wanyama. Nabii Daudi akatoa hukumu, wewe mwenye wanyama, wanyama wako mpe mwenye shamba uende zako, sababu wamekula makulima ya watu kadiri ya bei ya wanyama. Suleimani akamwambia baba, lo ghaira dhalika kana arfaq, lo lingine liko bora zaidi. Kama huyu mwenye shamba apewe wanyama atumie maziwa kitakacho kutoka, na huyu mwenye shamba mwenye wanyama apewe shamba ailime mpaka ikishikana ile shamba, apewe wanyama wake na huyu apewe shamba yake. Ndio fafahamnaha Suleiman. Hakukosa, wakula na tena hukman wa ilma, wote wana hukma na ilmu, lakini Suleimani alikuwa ni arfaqi kuliko Nabii Daudi. Na mara nyingi Nabii Daudi alikishindwa na Suleimani, ndio ilikuwa saibu. Wamekuja wanawake wawili na mtoto mdogo, kullu wahid yakul hadha tifli hadha tifli. Nabii Daudi aliposikia kama akamuuliza ule mkubwa, ule mkubwa akalia, mtoto wangu nitamkosa vipi? Ule mdogo maskini kawa hali. Nabii Suleimani akasema, wewe mkubwa uliao na ulioathirika, huyu mtoto ni wako. Wewe mdogo umezamaza kimya, mtoto si wako. Alipotoka Nabii Suleimani akawaita, akamwambia babangu amemwambia vipi? Akamwambia uzuri angalimgawanya huyu mtoto, nusu kakupa wewe, ule mtoto ule mwanamke ule mtoto akamwambia la la la, mpe huyo huyo mkubwa, mpe huyo mkubwa. Akamwambia wewe mwenye imani ndiye mama, mtoto ni wako wewe mdogo, mwanamke mdogo. Ndio hizi siasa ya kuhukumu. Hukumu haitolewi kwa nasi tu, yataka kutumia na siasa. Alikuja mmoja pale Lamu kushtakiwa kwa amepakia mali katika jahazi makosa. Aliposhtakiwa hakusema sikupakia mali, akasema mimi sina khudha kamwe. Wewe sina khudha, sina khudha kabisa, sina khudha kabisa. Ule kadhi na akili kamba kaa kwenye bao. Kakaa, baada ya saa kama nenda zako. Aliposhuka chini kampigia nakhudha, ule katika labbaik, kama mtieni ndani. Fahimu habib? واحد حمل ما لا يجوز حمله في سفينة، فلما حكم قال أنا لست بالناخذة، لست بربان السفينة ولا أعرف الربان. القاضي قال اجلس، جلس ساعة، بعد ساعة قال اخرج. فلما خرج وقف على النافذة فقال يا ناخذة، فقال لبيك، قال اسجنوه، أنت لست بناخذ، لماذا قلت لبيك؟ قال الفقهاء كل ما ورد به الشرع مطلقا، jambo lote limekuwa katika sharia mutlaka, wala dhabita lahu fihi wala fi lugha yurja'u fihi ila al-urf.
Jambo ambalo kwamba limekuja mutlaq halina kaida katika jambo lile wala katika lugha, katika sharia wala katika lugha, angalia dasturi. Dasturi nini? Kwa sababu hiyo mtu akwambia niende kuweka nadhiri makaburi, hakuna kaburi. Mimi nimeweka kitu kadhaa, nikipata nitampa Sharif Saidi shilingi 100. Sharif Saidi yuko wapi? Amekufa, utampa vipi? Hangalio kufanya jambo gani? Ikihulishwa wale watu pale, ikipelekwa msikitini kwake, ikisaidia madrasa yake, angalia urfi basi. Sio kuna haifai, sababu maiti la yamliku. Angalia dasturi, watu wakisema hii ni shilingi 100 nampa Sharif Saidi, ikiwa watoto wake wafanye jambo la maslaha pia, ikiwa msikitini itapelekwa, ikiwa pelekwa madrasa yake hairejezwi ile nadhiri kwa sababu ule la yamliku. Basi ndio kaida. Hapa tutakoma insha Allah taala, tumemaliza alkitabu alawwal.
Swali ustadh,
Na
hapa katika albabu thani, alyaqin la yuzalu bishak wa min dhalika adamu naqd bimasi lkhuntha au lamsihi au jimai. Ni masala haya.
khumsa kumgusa udhu wako hutaguki, hata ukamuundama, madamu na tupu mbili zaonekana, ukamuundama kwa moja, aye ukamuunda mwanamke, si lazima kuoga mpaka yeye moja haifanyi kazi kabisa.
Na la pili ustadh, shaka talaka ni ngapi katika sharia? Kuna watu wengine kuambia kumwadhaa tatu wa tatu kumwadhaa.
Hama sala aliyokuza Ibn Taymiyyah kutoelewa nususi. Talaka ni tatu. Wakati wa Mtume aliruhusu tatu ya moja, lakini kisha Mtume mwenyewe akanena tatu ziwe tatu vile vile, kwa sababu hiyo tatu ni tatu kama alioeleza wanazuoni wengi na wakati ya sharhe, kwa sababu tatu ni tatu. طيب هنا آخر حبيب في hapa tumekoma darasani, ni ile nidhamu mipango, lakini hapa na Sheikh Muhammad Abubakar Al-Burhan wa indahu Al-Burhan, wa indana Sheikh Abdurrahman bin Taha Al-Habshi huwa al-faqih المعتبر في حضرموت وعضو في مجلس الفقه الحضرمي، ولكن تبركا بس قرأنا، ونحن نعتقد أننا نقرأ عليهما، بس واحد يدعو لنا إن شاء الله